Niwatakie Chadema uchaguzi mwema, kwa sababu kwa hali nilivyoiona ni kwamba kama hali itaendelea hivi, basi Chadema inaenda kuanguka au inaenda kukosa nguvu za kisiasa na kuaminiwa na wananchi. Tuhuma hizo mimi nilizisikia kupitia vyombo vya habari na ilinistua kwamba uchaguzi ndani ya chama kuna viongozi, kuna kamati kuu ya chama chenyewe, halafu huyo anayekwenda kutamka ni kiongozi mkuu, halafu aseme kuna hela chafu. Sasa inafikirisha sana na inaondoa imani kwa wananchi kwamba chama hiki hakiko salama, lakini pia inaonyesha kwamba chama hiki kimegawanyika, halafu inaonyesha kwamba chama hiki kimepata fedha. Hivi kweli chama kabisa, alafu na wewe ni makamu mwenyekiti unakituhumu chama chako hadharani. Mimi nafikiri sisi hatukupaswa kujibu kwa sababu wameingiziwa hela chafu, wao ndo wanaambia umma. Kwa hiyo ni chama kichafu, ni chama kinapokea hela chafu, na sasa hivi hela chafu inaweza katoka nje ya nchi, ni jambo la hatari sana. Kwa hiyo nimefikiri kwamba labda msajili wa chama wa vyama, watu wa TAKUKURU wanatakiwa yule aliyetoa zile tuhuma wawe naye karibu, awasaidie, awaonyeshe zile hela zilizoingia ni shilingi ngapi na zimewekwa na nani, kwa sababu ni hatari sana kwa chama kupokea hela zilizo chafu. Kwa hiyo maana yake kama chama kinaweza kuwa na uwezo wa kupokea hela chafu, maana yake hakiwezi kuwa na dhamira nzuri kwa wananchi. Kwa hiyo mimi nafikiri tu vyombo vingine, kwa mfano TAKUKURU, msajili wa vyama aangalie kwamba tuhuma hizi zina ukweli kiasi gani. Chama hiki ambacho taratibu za kupata fedha, kuonyesha vyanzo vya pesa walivyopata, kwa sababu lazima uwe na taarifa za fedha, vyanzo vyake, umepataje fedha. Kwa hiyo ni tuhuma nzito, wamejituhumu wenyewe na wanatakiwa kutoa ushahidi wenyewe, lakini inaonyesha ni chama ambacho hakiko salama.
Sasa nyinyi kuhusishwa katika hilo, mnasemaje?
CCM haikutoka hadharani kwa sababu ni jambo la uongo, la kutunga. Tunajua wao wenyewe waeleze hizo hela wamezitoa wapi, na wanasema ni hela chafu. Kwa hiyo chama kizuri hakiwezi kupokea hela chafu, na yule aliyetoa tuhuma, mimi nafikiri anatakiwa atoke hadharani au thibitishie umma tumepata hela hizi, lakini pia kama sio Chadema atoke wenyewe, Mbowe atoke au katibu mkuu amkanushe Lissu kwamba hatuna hela chafu na wamchukulie hatua. Kwa hiyo sisi tutaamini kwamba Chadema hawana hela chafu wakitoka hadharani wakasema Lissu amedanganya na Lissu tunamchukulia hatua. Wasipofanya hivyo kweli wana hela chafu.